Vipi? Umekaa sana?
Amna, nimekaa lakini sio sana.
Oa we, juzi nenda kule kina Alikimwana kule mavampaya kina Kijino. Oa mtoto Kijino sasa kuniletea madharau. Oa nikamwambia oa wewe msichukulie poa, msichukulie poa. Wewe nikachomoa mwanangu hapa biskuti ya chuma mwanangu.
Babu, shikamoo.
Hapana. Shikamoo ya nini? Yaani ushaniona mzee? Mimi si mzee bwana.
Yaani mzee wangu, ulivotokea kule nilikuona ni mzee mwenye hekima sana, mwenye busara, lakini kumbe ni mzee mwenye laana.
Laana?
Ndiyo. Sasa utaniambiaje maneno kama hayo?
Haya nasema mambo ya utu uzima.
Sasa ushamuona wapi mzee kama unaniambia mimi hivi? Haoni aibu hata mtu akipita hapo haoni aibu?
Nataka nikuoe. Mimi nakuona sana pale katika kahawa. Lakini leo imekuwa neema leo. Tuko wawili. Hapa tuko kwanza usimseme kwa nguvu. Mtoto mzuri. Unaona bwana, kila ukitembea, yani mtoto umefunzwa mzuri. Mimi nakupenda.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ndio haya. Siwezi kuwa na wewe. Hicho cha kwanza.
Watoto wa sasa hivi olewa na wazee kama sisi.
Samahani mzee wangu. Ujana umekula na nani na uzee umalizie na nani? Siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Sikiza, unajua mimi sina maneno mengi. Maana tutakaa hapa maneno mengi, mimi nakupa namba yangu kwanza. Unipigie, wewe tulie. Mimi mzee bwana nina hela. Tani hapa. 0715 70 73 78. Naomba unipigie saa zozote. Naona bwana. Na hii hapa unaona nauli yako. Nikitakwenda kununua kahawa lakini nimeona afadhali nikupe wewe ndio. Sitembea kwa mguu mtoto kama wewe bwana. Hapo ndo umeshafika. Usema yeah. Usiogope. Mimi ndo mzee Magunia. Sio na wasiwasi. Sawa? Eh? Hii bahati kweli kweli manake mtoto. Hii haitatokea.
Usiku mwingi, sijui saa ngapi saa hizi, na nimeamka, usingizi pia sina. Kumbukumbu zangu zinamkumbuka yule babu. Mbona imekuwa ghafla hivi? Na usingizi pia umekata. Mbona kama sielewi? Mimi na yeye tutaendana kweli? Mbona kama nimechanganyikiwa? Yule babu jamani, mbona kama naanza kumpenda?
Sikiza, unajua mimi sina maneno mengi. Maana tutakaa hapa maneno mengi, mimi nakupa namba yangu kwanza. Unipigie, wewe tulie. Mimi mzee bwana nina hela. Tani hapa. 0715 70 73 78. Naomba unipigie saa zozote. Naona bwana. Na hii hapa unaona nauli yako.
Lakini wazee wa aina ile wanakuwaga na pesa sana. Naona kabisa ananishawishi kuwa naye. Siku ya kwanza tu na kunipa pesa, tena ananiambia eti ya nauli. Mbona kama sielewi jamani.
Najikuta nampenda ghafla. Yaani nifanye tu juu chini nimtafute. Hakuna jinsi tena. Ndio nishaanza kumkubali sasa. Yaani muda huu sina usingizi. Alafu mtu ninayemwaza ni yeye tu. Moyo wangu ushaanza kumpenda. Ngoja tu nilale. Asubuhi nitajua nifanyeje.
Vipi? Umekaa sana?
Amna, nimekaa lakini sio sana.
Ndio.
Ila sio mbaya.
Bwana, nisamehe sana.
Ulivyonipa ile siku namba, nilikufikiria sana na yani niliwaza sana kuhusu wewe. Kwa hiyo leo nimekuja kukuambia nimekubalia ombi lako uliloniomba. Kwa hiyo mimi nimekupenda.
Na mimi nashukuru sana. Ujio wako kuja kukaa hapa, kwanza unisamehe. Labda unanielewa. Lakini hapa ulipotembea kuna watu wamekuona.
Hamna, hawajaniona. Hawajaniona.
Nimefurahi kweli kweli. Alafu nikakaa mayele, nilitetema peke yangu. Sasa nitaonana lini huyu? Ana bwana. Nitaonana lini?
Na vipi kuhusu mke? Hauna mke? La?
Ukinikumbusha mambo ya unajua mimi napenda sana. Nilikuwa yeye anaendesha gari akajigonga kafa. Lakini ulivyonikumbushia habari za mwanamke nachanganyikiwa sana.
Basi samahani.
Asante. Mimi ni mstaafu. Kuna magari haya?
Matatu.
Inabidi wewe lazima ujue gari.
Mimi siwezi, lakini ukinifundisha itakuwa vizuri.
Sawa. Basi usiwe na wasiwasi.
Pole lakini.
Labda tabu tuko pamoja. Wewe mzee, mimi ni kama kijana najiona sasa, mbona afya. Alafu na hela vile vile. Alafu kitabu cha benki nitakuonyesha.
Cha benki.
Mimi nilifungua CRDB mwaka 80. Kila siku nina uwezo kuweka kama milioni 10, 5. Lakini sasa kwa kuwa biashara zangu haziendi vizuri. Unajua mambo magari sasa hivi mengi sana. Nataka nibadilishe niende katika kilimo. Sababu kuna msitu ukianzia Mbagala, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisamvula, Mwanambaya, Dundani, Kulanga, Pigwa, Kipalanganda, Kenge, Kimanzichana, Kimahewa, Kenya, Malonda, Nchopeka, Jaribu Ngotenya, Chenyanya, Kibiti, Ikulili. Kuna mazao. Mfano kama sasa hivi unaweza kununua kuku tukaweka, unaona mbuzi au sababu tukalimau, ndimu, pilipili, ni mali. Kwa hiyo bwana, mimi sina mambo mengi kama siku ile nilivyokuambia. Nashukuru sana.
Haya. Sasa mimi Sitaki kukaa sana.
Sitalala leo ukiondoka. Sitalala.
Usiwaze.
Haya. Sasa nikusindikize au?
Hamna, tutakutana tena.
Angalia bodaboda. Haya. Nikusindikize?
Hamna, usijali baba. Mpenzi.
Mimi logwa ni. Inaanza na huyu. Nikipata mtu mwingine wewe. Kwa kuwa na pesa mwacha la kwa mbali. Manake hela bwana. Pata watoto kama hivi na nini. Hamna tabu.
Oa wewe, juzi nenda kuka kina Alikimwana kule mavampaka kina Kijino. Oa mtoto Kijino sasa kuniletea madharau. Oa nikamwambia oa wewe msichukulie poa.
Ndipo
Oa nikachomoa mwanangu hapa biskuti ya chuma mwanangu. Goko ame. Kwa dada deki mwanangu hapa inaitwa sura ya mama.
amende.
Oya baba.
Roya baba.
Oa wewe biskuti ya chuma.
Mlingoti chuma.
Uko amende.
Hamna hizo mwanangu, ile ile.
Unakata unafunika, unakata unafunika filio na wewe unaenda usimani.
Kata nafunua kweli, nimekata mbavu, nimekata chembe, nimekata nini, nikachukua hapa hii mwanangu biskuti yangu ya chuma hii hapa nikukuka nikachimbua.
Ukachimbua au sio?
Oa wewe kilichotokea mwanangu, kwanza nikatumia gani mwanangu, kaambia wewe, uba mweji biskuti ya chuma hapo goko amende. Kabanywa shamba ndo mnifanye chochote. Chochote wewe unaelewa? Hii hapa hizo baba. Nikachomoa mgani mwanangu, bonge la tambo nikaliokuwa. Kuna tozi mmoja ndio wanamtegemea hapa, wanamuita meneja wao, wanamuita nani? Wanamuita Kingongozo, yani Kingongozo wenyewe mshamba tu. Nikamwambia usiniletee unyonge mwanangu, nikatoa mwanangu. Nikataka nikampa chini, nikataka nimpe. Hii madharau akija kibao mwanangu, mimi nikangofua tambo mwanangu ile. Hapo sikia mwanangu bonge. Oya, mwanangu nakutegemea kwenye mwili wako mwanangu, ukimpiga mtu ngeto ukimkalia kifuani lazima akae ainuki tembo.
Hiyo hapo hiyo.
Dadadake.
Haya ndo maisha ya kiuni.
Yapo imeisha hiyo.
Kuna mtu anakuja. Kuna mtu anakuja. Kaingia kwenye mtego.
Oh, wasikilizeni. Abonye kila kitu la nyakua saa. Wenyewe chura unashai kisu wala panga. Atishina mkasi mwanangu kweli kweli. Nafanya kweli mwanangu. Ndio hivyo.
Kajiingiza kwenye mtego.
Ochukua mshamba tulia. Tulia.
Mwizi! Mwizi!
Nimekuja na ugeni. Mwite dada naye ajue.
We. Dadi mama. Njoo mwanangu.
Nini tena?
Kuna wageni hapa. Haya mwanangu.
Sijui mambo.
Poa za kwako.
Sitaki kuzunguka sana. Mama, mimi niliwaambiaga na mpenzi la Azizi, nyonga mkali aini. Ndio huyu.
Ndio huyu. Eh? Huyu mzee?
Mshenga au ndo mpenzi mwenyewe?
Sio mshenga, yani namaanisha mpenzi wangu mimi huyu.
Mume wako mtarajiwa.
Akuoe wewe.
Ndio.
Baba ni kweli?
Je, tulie mzee ni bubu. Wewe mbabu. Wewe hujaona lika yako kwa mtaani, hujaona wamama wale ambao wanapita pita uone kwamba ni size yako.
Tena mishangingi, muone na msuli wake. Eh. Baba niambie. Yule ndio mpenzi wako? Halo?
Mama, nimeshaongea.
Hauna ngopewa?
Mimi nimeshamtambulisha, ndio mpenzi wangu. Hawezi kujielezea.
Hawezi bubu.
Hawezi kujielezea ni bubu au?
Yeye ni bubu.
Anaongea vizuri.
Ila
Mimi si nimemtambulisha mama.
aniambie ni kweli. Maana mwanangu wewe nawe siku hizi. Naongea na wewe. Baba mko sijui. Baba, nieleze ukweli. Hivi mzee, huna haya? Mwanangu ndio kwanza mwaka wa 19. Una miaka mingapi? 54 au 59. Hiyo ni haki? Wewe mzee, huna aibu kweli? Baba, huna aibu? Unataka dunia nzima simami niangalie mimi?
Irene, hivi hata kama ndo maisha magumu kweli, ndo kaa hivi kichwani lafu kweli,
Yaani mimi nitoe 10,000 yangu sasa hivi nikampe fundi. Na leo kwa maisha yangu yenyewe sasa hivi tia maji tia maji aka mwenzangu.
hata kama lakini sio ndo wewe mchafu. Hii biashara ni matangazo.
Najikubali mwenyewe.
Hapana bwana, kasukata na dress za 15,000.
Aka sitoe hela yangu sasa hivi nimpe mtu. Najikubali, walioniona kipindi nimesuka wamenizoea hivi.
Lakini nakukubali shoga yangu. Hujai nifelisha.
Napaka
Hujai niangusha.
sio mwenye nyumba huyo. Karibu Pita.
Karibu.
He? Mama. Nini hiki? Nini? Nini umeniletea nini?
Mama ndo nishampenda.
Awe mkwe huyo.
Sitaki mambo mengi.
Mama.
Je. Yaani je huku mtaani vijana hawakufuati wewe, hawakutongozi?
Yaani sijaona. Hapa ndo mwisho wa leli.
Mwanangu shaharibikiwa tayari. Mama.
Na wewe babu, maana sio mzee, wewe ni mbabu. Hujaona likako huku mtaani?
Shemeji yako huyo.
Wewe sina shemeji kama mimi samani jamani. Siwezi kiukweli.
Bamkwe.
Hivi mama jamani. Yaani huyu mzee jamani. Au umempulizia dawa? Umempulizia dawa je?
Uchawi upo mama. Uchawi upo.
Yaani huku mtaani unapita mama wauza miogo la mama na kwa wauza miogo wachoma vitumbua. Wamama watu wazima hujaona size yako wewe? Kuja kwa binti yetu sisi kuja kumharibia.
Nimekusomesha kwa shida, babako kaniachia nikulee kwenye maadili mazuri. Maadili ndo haya.
Mama kuni kwingine. Mimi ndo nishampenda, hiyo maisha.
Mama we.
Mimi nasema hivi, haya atakwisha yote. Huyu nimempenda mimi.
Ndio.
Umempenda, umemtamani na umetumia dawa zako.
Mama.
Mzee mzima ovyo.
Huna aibu?
Siendi mama.
Maki kwanza unavyotembea.
Sijapenda.
Jamani, aibu mie.
Mama sijapenda.
Hata kama mwanangu.
Nyie hamjui ananipa nini huyu mzee. Sala kazi zote, pigo zote ananifundisha yeye.
Mwisho utapelekwa mpaka Rwanda kwa hali kama hiyo.
Ndio kama hivyo. Sijapenda.
Hata kama hujapenda mwanangu.
Babe.
Unanizalilisha mama.
Hani.
Mungu wangu. Dunia.
Karibu.
Karibu.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, karibu. Karibu tukuhudumie.
Mtaka huyo hapo.
Irene mpishi.
Sawa, karibu.
Mama, kwa staili unaitisha majirani kwamba naozesha binti yangu jamani kwa yule mbabu.
Sio mimi mwanangu.
Ah, mimi kwanza sitokuwepo mama.
Siozeshi hapa.
Haki ya Mungu, mimi naondoka.
Mimi mwenyewe sitaki. Nahitaji majirani. Kwa mama jirani naozesha. Mzee kama yule.
Tena sio mzee, ni mbabu.
Sikia mtu ananiangalia mimi, natolewa kwenye vyombo vya habari jamani, mama namuozesha mwanae kwa mzee. Kuhangaika kote huko mwanangu mimi. Mwanangu, naomba usinizalilishe kama mdogo wako.
Mama hapana, siwezi.
Usinizalilishe kama mdogo wako anavyonizalilisha. Niite majirani, jamani naozesha na mimi. Mwanao anaozesha. Kweli.
Usiogope, kwani bado hujanizoea?
Kwani hapa nimefikaje?
Tulikwenda baharini. Tulipofika baharini, itokea sauti kubwa sana ya ajabu. Ukadondoka, ukapoteza fahamu, haukuweza kuamka tena. Nichukua muda mrefu sana kukusubiri.
Sauti ya ajabu?
Ndiyo, sauti ya ajabu sana.
Bwana karibu bwana.
Asante.
Ah? Mage nimesikia simu yako. Leo bwana anikuta mapema bwana. Hapa ndio ofisini. Vipi?
Safi. Nimekuja kukuona ile siku uliondoka vibaya, uliondoka umenuna.
Mbona una sauti? Karibu.
Siku zile uliondoka umenuna, ndio maana nimekuja kukuona.
Kweli mimi bwana kwamba binadamu lakini na kinyongo. Na yale maneno aliyozungumza mama na yule dada ya kunihanisi mimi si mtu wa kuhanisiwa.
Msamee mama yangu na dada yangu. Sio nia yao kusema vile.
Okay. Ina maana ilivyosikika hiyo sauti ya ajabu nini kitokea?
Ulianguka na ukapoteza kumbukumbu, ukawa huwezi kuongea, huwezi kusimama, ukawa umenyong'onyea. Nikafanya kubwa kuleta huku. Sikujua kwamba ni mzima au umekufa. Nashukuru Mungu umeamka. Kwa nifanya kubeba kule kutoka kule mpaka huku kuleta. Usijali, pumzika. Nakwenda kuandalia chai. Sawa?
Mimi nakupenda, jua hivyo.
Unajua mimi kama mimi, usinione uzee. Ng'ombe mzee hazeeki maini. Mimi nimekupenda sana. Lakini pale ikani, yani imenikifu. Huyu anasema, huyu anasema. Hivi pale ulionaje? Nikuelewe vipi? Nikuelewe vipi? Mimi pale nahuzunika na tukanika. Mimi magunia tajiri. Mtaa wote wananielewa. Kwa kweli sikuridhika mimi.
Naomba unisamehe.
Kwa kuwa umetamka mwenyewe na roho yako katika ridhaa. Mtoto wa kike aliyefunzwa vizuri. Haya ndo maneno. Umesikia bwana? Kwa hiyo usilie. Usikie bwana. Usilie baby. Yaani nimekupenda. Kwa hiyo bwana, karibu. Hapa ndio sehemu kwamba magari yote yanaleta hapa maisha yako. Sasa wewe utakaa hapa. Mimi kidume.
Mtu, nimekuja na chakula kutoka mgahawani. Mimi naona kupika uvivu. Naomba ukipokee. Karibu sana. Usikasirike. Hali ya kawaida. Unajua mimi ni mtu mwenye bahati sana. Kwa sababu nipata mwanamke mrembo sana. Hivi kwa nini ukuja mapema kwenye maisha yangu? Ila Zawadi yako nitakupatia.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi gani hiyo ambayo unataka kunipatia?
Wewe kula kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida damu yangu.
Utawala eh?
Utawala vipi mwanangu, mbona umepotea hapa kitaa? Wakati mishe tulikuwa tunapiga wote, zikitoka tunaambiana, afu sasa hivi umepotea tu ghafla ni. Chai nini?
Mwanangu mimi nimepotea kweli. Ila sina mishe yoyote hapa mjini mwanangu. Sema nipo mtaa kati hapo. Kwani hujasikia kuna mtoto kaingia hapo? Huyo mtoto mimi ndo namfukuzia au shemeji yako nimweke ndani yani. Sema maneno yamezagazagaa sana hapa mtaani, yani watu wanamuongelea ongelea vibaya kinoma, sijui analana, sijui vipi, yani majungu tu.
Kile chenye kishepu kile chenye lana.
Kula. Ah. Lakini tukimaliza kula, naomba tutoke nikupe kwa rafiki yangu Bonye. Sawa? Unajua mimi naimba.
Hapana, sijui.
Basi siku moja nitakufanyia surprise. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Usijali.
Ah, ushaanza sasa maneno yako.
Sasa niache maneno yangu vipi wewe uone hapa mtaani maisha yanavyokuwa magumu kwa sababu yake na lana zake yule.
Maisha yamekuwa magumu kwa wote.
Bobu, mimi yule ndo nataka nimchukue, nimweke ndani au shemeji yako mwanangu.
Sikiliza, yani mimi kama demu mwenyewe ndio mimi sikushauri mwanangu, na ukitaka urafiki wenyewe ufe unakufa hapa hapa yani. Yani dakika mbili nyingi.
Oi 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 oi, oi vipi wanangu?
Kama kawaida.
Peshe, sio kali.
Fresh.
Mbona mmepoa wanangu?
Kama kawaida.
Sio mtoto ana transition season huyu.
Wewe wasema nini? Mechi ya jana wanangu mmecheki?
Ipi?
Ya Barcelona Madrid.
Wewe umeona wapi mentali na mpira babu?
Ah, mara moja moja tu wanangu tunakaa tunacheki game. Ila sema nini? Da, nimekaa mtaani kule. Kichwa kikawa kina basti mwanangu. Nenda hapo juu mara moja kwa Topas, sijui mtamkuta.
Atoba zikumkuta uhakika, maana tumetoka kupiga dili, si unajua hapa mitaa kati.
Au sio?
Kwa na vichenji kwa yani kumkuta ule uhakika. Kama tunatimba tutimba, mali ni wanatiba kwenda huko huko.
Ah? Basi tujenge.
Hujachoa. Yaani ndio hivyo mwanangu. Yaani ukitaka uishi na demu, mimi nawe basi urafiki.
Wewe boy unamtaka nini wewe?
Ah, watu wengine bwana.
We mjalana. Kwa hiyo baada ya kuniona unajifulisha. Si naongea na we mjalana, baada ya kuniona unajifulisha. Sasa sikia, tumekujua. Tumejua ndio mjalana. Tunataka hizo lana zako ulizotoka nazo huko ulipotoka, urudi nazo huko huko. Sio hata hapo umetuwekea laana hapo kwenye mto wetu. Na inawezekana hao wazazi wako waliokufa wote wamekufa kwa laana. Na hayo watoto wako utakaoyazaa humo Sijajua itakuwa na sura gani, sijui sura za mpindo, sijui sura gani. Yote itakuwa na laana, yani ni laana laana tu. Dada mjalana, hasidi wewe. Kwa hiyo umeona laana zako utuletee hapa uko kijijini, sijui ni kijiji gani hilo wallahi.
Kwani dada nimekukosea nini?
Kwenda dada imekosea nini? Kwa hiyo hujui. Kosa lako wewe ni laana. Tatizo laana, sijui unaelewa hapo. Alafu naongea na wewe.
Yaani ndugu yangu, naona uko bize tu mtandaoni na hiyo simu. Wazi hapa kuhusu kodi.
Irene. Yaani kuhusu kodi ndo naipambania hapa. Yaani sio kuwa busy kuchezea simu. Natafuta masponsa hapa. Na swala la kuhusu kodi ndo niko online. Sijui unaelewa? Kuna kitu nimekiwaza, kama itashindikana tutatumia plan B.
Plani gani hiyo?
Tutauza kitanda au kabati.
Yaani tuuze vitu ambavyo tumeshavipatapata jamani, tena kwa tabu.
Irene, kimfai mtu chake. Alafu hivi umesikia taarifa zinazosambaa kwa mtaani?
Kama unavyonijua kazi yangu ni hiyo. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa ni hilo swala. Unanijua mimi ninaogopa ule ugonjwa hapa. Unakaaga hapa, unavimba hapa. Kwa shakoo.
Kwa shako.
Ndio maana sitakagi kukaga na kitu rohoni. Nimekuja hapa nije nikueleze na nilijue fika, kwa sababu mimi ndo mtaa mzima huu na nazitunza siri. Unaona? Mimi ndugu yangu nimestaajabu sana kuona lile dude lote unalimiliki wewe. Sijui unalimiliki, sijui ulikuwa unalisaidia, yani sielewelewi ilikuwaje. Mimi nataka nieleze kaka, umechinja?
Wewe tena. Ama wewe mpana baba.
Una anaongea kishenzi, mzigo gani kwa unasemea wewe?
Du! Anaelewa ndugu yako, kani hajakwambia?
Unajua si unajua yule mwanamke ambaye nilikwambia ile siku umenionyesha. Sasa huyu ndo anaongelea mama swala yale yani.
Ah, okay.
Au mpana.
Kwa hiyo mimi nataka nijue. Baba umechinja?
Bana yule shemeji yako.
Ya kweli hayo kaka? Wala. Kipala mauzo yani hapo sasa naona umefanikisha maisha yako. Yani kidogo umeexpand the spelling. Unaona? Yani kidogo umeenda hedge. Sijui hedge tuseme sijui nini, lakini lile toto hutakiwi kulimiliki hapa. Yani lile toto ni la Masaki Oysterbay Posta.
Mimi naona unaongea sana afu sikuelewi point yako nini. Hebu wewe ongea, ongea, nenda kwenye point.
Alafu kweli, unajua nimekuja hapa hata mwenyewe sijui kitu gani ambacho kimenivuta.
Mm. Mm.
Ila cha msingi ni umbea wangu.
Mm.
Unaona?
Eh.
Wewe jau mwanangu.
Sio jau, lazima na mimi nijue kwa sababu haya ni mambo mazuri. Lakini isitoshe tuzungumzie kitu kimoja ambacho hapa mtaani kina trend sana.
Kitu gani?
Kuhusu hii laana hapa mtaani.
Ngoja.
Kuhusu huyo binti aliyelaaniwa. Tangu amekanyaga hapa mtaani. Oya, sio mwenye vitumbua, sio mwenye karanga, sio kina sisi. Kila kitu kimekuwa ni kigumu. Sio poa.
Mimi taarifa huyo binti nimeisikia, lakini sijaamini kiukweli.
Yaani amini.
Kwa tunafanyaje nana? Mtu ndo kama hivyo tushamjua.
Mwongee kitu cha maana. Tumcheki Jacob.
Hapo kwenye Jacob hapo umetisha sana mwanangu. Fresh kwa vile Jacob ndo unamwezaweza, mimi nikimwambia mimi hivi nyingi, wewe unamwezaweza, ukimwambia tu anatii sheria bila amri. Fanya hivyo basi mcheki.
Sikia. Kesho tumzukie.
Basi fresh hiyo imeisha, haina shida.
Fresh.
Haya, poa, ngoja mimi nipumzike kidogo nijue tunafanyaje.
Kwa hiyo mnataka kufanya mjui masuala laana hapa mtaani, si ndio?
Wewe naye kumbe unaamini kuhusiana na hiyo laana sijui inazungumziwa hapa mtaani. Wewe unaamini naye mwanangu, ujanja wote yani mtoto wa mjini. Nyinyi mnahisi mnafahamiana nyinyi, nyinyi malizaneni nyinyi. Maana naona huu kama kuna kitu atakwambia wewe.
Tulieni. Sasa mimi nashindaje kuamini wakati vitu vipo wazi?
Urafiki wangu wewe kweli mimi nimekuvua vyeo mwanangu, wewe bora kweli mshaji wangu. Laana wapi hizo imani tu.
Simu yenu. Tulieni, Mama Samia anapiga.
Ah, wewe mwanangu watu Ah.
Halo Mama Samia.
Angopa hii dishi.
Unataka nije kesho kutwa?
Oa, wa
Ni
Tuondoke
mwanangu wewe
sawa.
mwanangu.
malizana madao bwana.
Tutembee. Oe, ongea na Mama Samia mshikaji wangu.
Ni sawa, sawa.
Nenda huko. Ngoja sana.
Yaani lile kipara kweli limepata toto zuri kama lile. Kwa nini mimi nashindwa? Kwani mimi si handsome tu? Mimi handsome. Lile kipara lina anyway.
Karibu kakaangu.
Asante sana dadangu.
Karibu.
Naona umependeza sana siku hizi.
Sio sana.
Alafu muda mrefu sijafika hapa. Lakini kuna jambo nilikuwa naomba unishauri.
Jambo gani?
Dada, mimi kuna mwanamke nilimsaidia. Baada ya kumsaidia yakaanza mahusiano. Lakini baada ya kuanza mahusiano, kuna siku tukawa tumetoka tumekwenda baharini. Tulipofika baharini, alivyoyagusa tu maji, zilitokea ngurumo za ajabu na sauti za ajabu sana. Unajua ni kitu cha kushangaza sana. Yaani niliogopa. Ghafla akazimia. Nilitaka kumbeba, alikuwa ni mzito. Yaani sivyo kawaida.
Lakini kaka, mimi nilishakwambia toka muda mrefu. Hawa wanawake wa mjini wana mambo mengi. Utaoa mwanamke ni mchawi, utaoa mwanamke ni jini, usikute na shetani kabisa.
Huko kutishana dadangu.
Sio kama nakutisha kakangu, toka muda mrefu nishakwambia. Nimekutafutia binti mzuri, ana heshima, anajielewa. Isitoshe namfahamu mimi toka udogo mpaka sasa hivi kakua, namjua vizuri tu.
Kutafutana wanawake kwa ni enzi za zamani sana dadangu, sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anajichagulia mwenyewe.
Ehe, kwanza nimekumbuka, kaja kunitembelea, yuko huko ndani. Ngoja nikuitie. Jei, Jei, njoo shoga yangu.
Dada unanifurahisha. Ina maana ndo umeniletea mwanamke huyu ndo unaona ndo anafaa, si ndio?
Hivi kaka, maneno gani unaongea? Hebu muangalie huyu mwanamke kakaangu. Mwanamke mzuri, ana busara, ana heshima kakaangu. Sio unaenda kuokota okota tu wanawake hujui alipotokea. Huyu mimi namjua toka udogo mpaka hapa alipofikia. Ndio huyu anakufaa kakaangu.
Hebu nipe hilo begi.
Kaka.
Nipatie begi. Zawadi yako.
Asante sana kakaangu. Nzuri.
Mimi sio mkaaji sana. Nafikiri acha niondoke ndio kwenye mzunguko yangu.
Kaka. Yaani unaondokaje wakati huyu kaja hapa? Hata dakika mbili hajachukua.
Nitakuja siku nyingine.
Kaka, hebu naomba unisikilize kwanza. Sasa kaka, Unaelekea wapi?
Nakwenda kwenye mzunguko yangu na mipango kila siku.
Kaka, umekuja hapa ili nikupatie ushauri. Na ushauri ambao mimi nakupatia, huyu mwanamke ndo ambaye anakufaa.
Nashukuru kwa ushauri dadangu. Asante sana.
Kaka, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Sawa. Nitakuja tena.
Ameondoka kweli.
Usijali shoga yangu. Yule mimi ni kaka yangu. Namfahamu vizuri sana. Isitoshe, pale alipo ana hasira nayo mambo yake ndio anamchanganya kabisa. Wewe nisikilize mimi, mbona atakuwa wako? Si unaniamini? Basi endelea kuniamini. Tabasamu basi kidogo na wewe.